Biashara ya chakula. Kwa sababu niko kwenye chakula, inamaanisha kuhudumia wananchi, kuhudumia binadamu. Sasa ninataka nionyeshe jinsi ambavyo sisi wenyewe tunaweza kujihudumia na jinsi ambavyo tunaweza kufanya biashara duniani. Ni huduma kwa wananchi, kwa binadamu. Tanzania leo hii ukiacha sensa, takwimu za sensa zimeshapitwa na wakati. Sasa hivi tuko milioni 67. Nimechukua mpaka mwaka 2030 ambapo ndio program zetu za kilimo zinatupeleka huko. 2030 tutakuwa watu milioni 82. Wakati huo huo Afrika kwa sasa ni bilioni 1.5 na 2030 Afrika watakuwa bilioni 1.7. Biashara hiyo. Duniani sasa hivi tuko bilioni 8.1 na 2030 mambo yetu ya BBT yakiwa yameiva tutakuwa bilioni 8.6. Biashara hiyo. Nimeenda kwenye shirika la chakula la dunia kuangalia ni chakula kipi, ni mazao yepi ambayo yanatumika sana duniani. Ni matano. Cha kwanza ni mchele, cha pili ni ngano, cha tatu ni mahindi, cha nne ni viazi, cha tano ni sukari, sugar cane. Sasa katika hivi vitano tukichukua mchele, mahindi, ngano ni chakula kikuu kwa 80% ya watu duniani kote. Kwa hiyo kama tuko watu bilioni 8.1 sasa hivi na 80% hiki ndio chakula chao. Kama Tanzania tunasema kilimo ni biashara, basi tuwekeze kwenye rice, wheat na maize. Wakati huo huo kwenye mchango wangu nitaonyesha madhara ya tabia nchi, ambapo ripoti zilizotolewa hivi karibuni tulikuwa tunategemea kufika 2030 ndio tufike 1.5 degrees Celsius, lakini tumeshavuka hapo. Alafu taongelea umwagiliaji kidogo. Sasa mifano ambayo napenda kuitumia mara kwa mara ni ya China na India kwa sababu mbili. Kwanza, miaka ya 50 na 60 umaskini wa India na umaskini wa China ulifanana sana na umaskini wa Tanzania. Vile vile napenda kutumia hizi nchi mbili kwa sababu Mwalimu anapata uhuru alitupeleka sana India na China, labda alikuwa na maono kwamba yatakuja kuwa mataifa makubwa sana. Kingine ambacho kinanifanya nachukua India, mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, ukichukua matrekta yaliyokuwa India, yani ilikuwa .019 trekta kwa kila hekta 1000 zinazolimwa. Ulikuwa maskini mkubwa sana. Mwaka 2000 hiyo tractor density, wingi wa matrekta China 2000, India walifika trekta 9 kwa kila hekta 1000 zinazolimwa. Kwa hiyo ni mfano mzuri. Sasa hivi kuna majimbo yana matrekta 96 kwa kila hekta 1000 zinazolimwa. Kwa hiyo ni mifano mizuri. Kwa hiyo nije kwenye mahindi. Watu wanaotumia mahindi kama chakula kikuu duniani tuko bilioni 1.2, na wengi ni Afrika na Amerika Kusini. Na Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara karibu 50% mahindi ni chakula kikuu. Duniani, uzalishaji wa mahindi duniani kwa msimu wa mwaka 2021/22 zilikuwa metric ton bilioni 1.4 duniani.
Afrika ikazalisha metric tani milioni 90.8. Unaona jinsi ambavyo uzalishaji wa Afrika uko chini. Na uzalishaji Afrika ni kwamba asilimia 64 zinazolimwa, asilimia 24 zinazolimwa Afrika, uzalishaji wa mahindi ni kati ya tani 1 mpaka tani 2 kwa hekta, lakini wastani huo duniani na tani milioni 137. Wa pili ni India, lakini wazalishaji sita bora wa ngano, wa kwanza ni China, wa pili India, wa tatu Russia, wa nne Marekani, wa tano Ufaransa, wa sita Canada. Nimemweka Canada wa sita, nilitaka nimwache niishie wa tano, lakini nikakumbuka alivyotusaidia sisi kwenye mambo ya ngano miaka ya 60 70. Kwa hiyo ndugu zangu, bado turudi huko huko Canada, wanaweza bado kutusaidia. Na uzalishaji kwa hekta, China anatoa tani 5 za ngano kwa hekta moja, na mbolea anayoitumia ni urea. Ndio maana mwenyekiti wetu wa kamati tunashukuru sana alivyosisitiza, na mimi ni mjumbe wa kamati hiyo, kwamba tujenge kile kiwanda chetu cha mbolea. Mzalishaji wa pili bado ngano ni India, yeye anatoa karibu tani 5 kwa hekta moja, na yeye mbolea anayoitumia ni NPK. Sasa ngano kwa Afrika, ngano kwa Afrika, namalizia mwenyekiti. Ngano kwa Afrika mfano mzuri ni Ethiopia. Ethiopia mwaka huu watazalisha tani milioni 6.7 na wana uzalishaji wa aina mbili, wa kumwagilia na wa mvua za kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nije nimalizie mwenyekiti, namna tunavyopaswa kufanya umwagiliaji Tanzania. Tutumie maji yaliyoko juu ya ardhi, surface water, na tutumie maji yaliyoko chini ya ardhi. Sasa kwenye surface water nimechukua mfano wa Ziwa Victoria, na niwape tahadhari. Ziwa Victoria ambalo lina miaka zaidi ya 400,000 umri wake, watu wengine wanadhani Ziwa Victoria halijawahi kukauka. Limewahi kukauka mara kadhaa, na mara ya mwisho Ziwa Victoria lilikauka kwenye ni miaka 17,000 iliyopita. Kwa hiyo kilimo cha Tanzania kukwepa kukauka kauka kwa maziwa haya ni lazima twende kwenye maji yaliyoko chini ya ardhi, ambayo mwenyekiti, statement ya mwisho, ground water duniani kote ndio inatumika sana kwenye umwagiliaji. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo. Waheshimiwa wabunge, naomba niwakumbushe kanuni ya 175 kanuni ndogo ya pili, ambapo Mheshimiwa Spika akishatoa pongezi ama pole, waheshimiwa wabunge hawaruhusiwi tena kutoa pole au pongezi. Kwa hiyo na pia kwa kulinda muda, naomba waheshimiwa tuendelee na michango moja kwa moja. Na sasa namtaja